Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametishia kuvunja makubaliano ya kusitisha vita Gaza iwapo wapiganaji wa Hamas hawatawaachilia huru mateka wa Israel ifikapo siku ya Jumamosi. Juzi Jumatatu, Hamas ilisema haitawaachia mateka watatu wa Israel kama ilivyopanga kufanya hivyo mwishoni mwa juma hii kwa madai kuwa Israel imekiuka makubaliano ya kusitisha vita. Zaidi na Halima Nyanza.
לאור הודעת החמאס על ההחלטה שלו להפר את ההסכם ולא לשחרר את החטופים שלנו, הנחיתי אמש את צה"ל לצבור כוחות בתוך רצועת עזה ומסביב לרצועת.
Akizungumza baada ya mkutano wake na waziri wa usalama, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi la nchi yake litaanza kuishambulia tena Gaza iwapo Hamas hawatakidhi matakwa yao.
הפעולה הזאת מתבצעת. כולנו גם בירכנו על הדרישה של הנשיא טראמפ לשחרור חטופינו עד שבת בצהריים.
Tumekubali pia ombi la Rais Trump la kutaka kuachiliwa huru kwa mateka wetu ifikapo Jumamosi mchana kufuatia tangazo la Hamas juu ya uamuzi wake wa kukiuka makubaliano ya kutoachiliwa huru mateka wetu.
לאור הודעת החמאס על ההחלטה שלו להפר את ההסכם ולא לשחרר את החטופים שלנו, הנחיתי אמש את צה"ל לצבור כוחות בתוך רצועת עזה ומסביב לרצועת עזה.
Jana usiku nilivyoamuru vikosi vya jeshi kukusanyika ndani ya ukanda wa Gaza na kuzunguka eneo.
הפעולה הזאת מתבצעת בשעות אלה, הפעולה הזאת מתבצעת בשעות אלה, היא תושלם בזמן הקרוב ביותר.
Operesheni hii itafanyika kwa sasa, itakamilika katika muda mfupi ujao.
Hapo awali, rais wa Marekani Donald Trump pia alitishia kuvunja makubaliano hayo iwapo mateka wote waliobakia hawataachiliwa huru ifikapo siku ya Jumamosi. Naye waziri wa fedha wa Israel mwenye kufuata mrengo wa kulia Bezalel Smotrich amemtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuanzisha vita ukanda wa Gaza iwapo Hamas haitatimiza ahadi yake.
או כל החטופים בשבת כאן, נגמרו הפעימות, נגמרו המשחקים, כל החטופים בשבת כאן, או שפותחים עליהם את שערי וזה אומר שאין חשמל, ואין מים, ואין דלק, ואין סיוע הומניטרי.
Ama mateka wote wameachiwa siku ya Jumamosi, hakuna hatua nyingine, hakuna mchezo zaidi, au tutawashambulia. Na hiyo ninamaanisha hakuna umeme, hakuna maji, hakuna mafuta na hakuna misaada yoyote ya kibinadamu.
יש רק אש וגופרית של מטוסינו ותותחינו והטנקים שלנו והלוחמים הגיבורים שלנו.
Ni mashambulizi tu, na kwa kutumia ndege zetu, mizinga, makombora na wapiganaji wetu mashujaa kufanya uvamizi kamili ukanda wa Gaza.
יש כיבוש מלא של רצועת עזה, יש רק אש וגופרית של מטוסינו ותותחינו והטנקים שלנו והלוחמים הגיבורים שלנו. יש כיבוש מלא של רצועת עזה.
Wakati serikali ya Israeli ikifanya maamuzi hayo, waandamanaji wamekusanyika mjini Tel Aviv wakimlaumu waziri mkuu Netanyahu kwa kuwatelekeza mateka.
People are dying slowly but surely.
Watu wanakufa taratibu, hawana matumaini ya kutoka katika mikono ya Hamas.
They are desperate to get out of the underworld that the Hamas built.
Hivyo tuna nguvu kuwasaidia kadri tuwezavyo. Isivyo bahati, sote tumechezewa na Netanyahu na serikali yetu, na lazimika kusema sio serikali yetu, hatuungi mkono kile ambacho serikali yetu inafanya.
And we have to save them while we can. Unfortunately, we are only not our government. I have to say we are not our government. We do not support what our government is doing.
Must be released until Saturday on 12. I wish that it would happen, but this is not what the deal says.
Wanapaswa kuachiwa huru mpaka ifikapo Jumamosi saa 6.
If Israel wanted to get a deal for all of the hostages, I think we could have done it.
Natamani hilo litokee, lakini hivyo sivyo mkataba unavyosema.
I wish that it would happen, but this is not what the deal says.
Kama Israeli ingependa kufikia makubaliano kwa ajili ya mateka wote, nafikiri tungeweza kufanya hivyo.
If Israel wanted to get a deal for all of the hostages, I think we could have done it.
Naam, ni taarifa yake Halima Nyanza. Wakati huo huo, Mfalme Abdullah wa Jordan amemwambia Rais Donald Trump kuwa nchi yake itawachukua watoto 2,000 ambao wataathirika na vita vya Gaza. Mfalme Abdullah amesema pia Misri itawasilisha pendekezo la jinsi gani mataifa mengine yanaweza kufanya kazi na Trump kwa kuunga mkono mpango wa kuchukua udhibiti wa Gaza. Akizungumza na vyombo vya habari kuhusu gharama za kuimiliki Gaza, Trump amesisitiza kuwa Marekani itachukua udhibiti wa ardhi hiyo.
We're not going to buy anything. We're going to have it. We're going to keep it, and we're going to make sure that there's going to be peace, and there's not going to be any problem, and nobody's going to question it.
Hatutanunua chochote, tutakuwa nayo na tutaitunza. Tutahakikisha kuwa kutakuwa na amani na hakutakuwa na shida yoyote na hakuna mtu atakayehoji.
And we're going to run it very properly, and eventually we'll have economic development on a very large scale, maybe the largest scale on that site.
Tutaiendesha ipasavyo na hatimaye kutakuwa na maendeleo ya kiuchumi ambayo ni makubwa, labda kwa kiwango kikubwa zaidi. Kutakuwa na majengo mazuri ya hoteli na majengo ya ofisi katika eneo hilo, pamoja na nyumba za makazi na mengineyo, na tutaifanya tofauti kwa jinsi ambavyo inapaswa kuwa kwa watu wa Gaza ambao wasingeweza kuwa huko kwa miaka mingi, kwa sababu unazungumzia juu ya kuipata, kuitayarisha na kushughulikia shida zote zilizopo sasa.
And we'll have lots of good things built there, including hotels and office buildings and housing and other things. And we'll make that site into what it should be. And the people from Gaza who wouldn't be able to be there for years, because you're talking about just to get it and prepare it and to take care of all of the problems that currently, to get it and prepare it and all of the problems that currently it has.
Awali Trump alitishia kuwanyima msaada wa mabilioni ya dola Jordan na Misri ikiwa watakataa kuwachukua Wapalestina waliofukuzwa kutoka Gaza, jambo ambalo amebadilika na kusema huenda isiwe hivyo.
I don't want to say that because we've had such a good relationship and we're doing so well just in the short time that we've been talking.
Sitaki kusema hivyo kwa sababu tumekuwa na uhusiano mzuri sana na uhusiano wetu unafanya vizuri sana kwa muda mfupi ambao tumekuwa tukizungumza.
No, I think we'll do something. I don't have to threaten money. We money. We do contribute a lot of money to Jordan and to Egypt, by the way, a lot, to both.
Nadhani tutafanya jambo. Sina budi kutishia kwa pesa.
But I don't have to threaten that.
Tunachangia pesa nyingi kwa Jordan na Misri.
I think we're above that, by the way, a lot to both.
Kwa hivyo, kwa njia zote mbili lazima kutishia hilo.
But I don't have to threaten that.
Nadhani tuko juu ya hilo.
I think we're above that.
Ni Rais Donald Trump akielezea mipango yake ya kuidhibiti Gaza.